Na litajiri likamwongoza, twende, walikuja wametangulia. Angelikataa, hakuna kazi. Ili ufanye kazi kuokoka. Asifiwe Yesu tena. Haleluya, haleluya, haleluya. Sasa unapokubali kuitoa dhabihu mwili wako na roho yako ina afiki na nafsi yako, nikwambie hivi, kinachotusumbua leo ni nafsi na ndugu yake anaitwa mwili. Hawa ni kuro na doto hatari. Nafsi inataka heshima, nafsi inataka isifiwe, nafsi inataka ibembelezwe, nafsi inataka iombwe ombwe radhi. Mtumishi wa Mungu, Baba, tumekumisi Baba, ndio Baba, utusaidie Baba, ili nilie mimi sikulilii. Yaani nilizwe maombi alafu nikulilie na wewe kisa uje kanisani dakika. Kwani nilikuitia homo? Yesu amekuleta wewe. Mama Bibi, sasa hivi nafikiri nahubiri injili ya aina gani? Hii ndio naenda nayo. Hao wenye kudeka deka aache tu, kama hataki aache. Unafikiri nikiwabembeleza mno mtakwama kumwona Mungu? Heri niwaambie magumu, unawekwa giant wa kiroho. Unapostahimili unaenda, unaacha kuja ibada za katikati, unategemea nini? Utaingia mbingu ya nani? Utamwambiaje Petro aliyekatwa misumeno? Utawaambiaje mashahidi wa Uganda waliokuwa wanachomwa singe wanamwaga mimba zao? Utalingana nao wewe? Kuna watu walitupiwa kwenye tanki la lami na mafuta wakakaangwa kwa ajili ya Yesu, wametangulia juu. Wewe ibada tu, ibada hutumii. Wewe unadeka sahihi. Kuna watu walifanyiwa shabaha kulengwa, risasi moja iue watu 100, wanapangwa hivi, halafu linaletwa ni askari moja lijifunzie shabaha hapo. Unaona tu watu wanamwagika, halafu wanaulizwa wengine wanaendelea, unasema tunakwenda na Yesu Kristo. Wametangulia leo. Jipime tu, tujipime mpaka kiroho chetu. Ibada za kutafutiza zaka ilishakushinda, huna hata habari. Nikwambie ni kanywa gongo, jina lako lishafutwa, unajazwa benchi chooni, utoi zaka. Heri wacha hata kuiba pambio, ni kama umejinyea mbele za Mungu. Huyu ameshika shati, wewe unafikiri nitaacha kusema? Wewe shika tu. Mimi nawaambia ili uelewe. Ukitaka kuviacha vya wokovu unaacha tu, unaenda kunywa gongo, maisha yanaendelea, unawaachia wanaoendelea. Sababu timu yako nimeilima, timu yako. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Twende Kutoka 12:21 mpaka 32, tutasoma michache pale, alafu tunahama. Twende mwanangu, twende soma
Kutoka 12:21.
kabisa, twende.
Hapo ndipo Musa akawaita wazee wa Israeli
Musa akawaita wazee wa Israeli na kusema,
na kuwaambia, nendeni mkajitwalie wanakondoo kama jamaa zenu zilivyo, mkamchinje Pasaka.
Sawa.
Nanyi twaeni tawi la hisopo, mkalichovye katika ile damu iliyo bakulini na kukipiga kizingiti cha juu na miimo miwili ya mlango kwa hiyo damu iliyo katika bakuli. Tena mtu yoyote miongoni mwenu asitoke
Mtu yoyote asitoke nje.
mlangoni mwa nyumba yake hata asubuhi.
Manake mtu yoyote asitoke ndani ya wokovu. Mtu yoyote asitoke ndani ya Yesu Kristo. Kaa ndani ya Yesu. Ukichomoka utakutana na mauti.
Twende zangu, twende tena.
Kwa kuwa Bwana atapita ili awapige hao Wamisri, na hapo atakapoiona hiyo damu katika kizingiti cha juu na katika ile mimo miwili, Bwana atapita juu ya mlango wala hatamwacha mwenye kuharibu aingie nyumbani mwenu kuwapiga ninyi.
Kabisa.
Nanyi mtalitunza jambo hili, kwa kuwa ni amri kwa kuwa ni amri kwako na kwa wanao milele.
Bwana asifiwe. Tosha baba yangu, tosha. Unajua kuna wimbo unasema hivi: nimekombolewa na Yesu aliyenirehemia kwa bei ya mauti yake, nimekuwa mtoto wake. Kombolewa, kombolewa. Akombolewa. Mtu mmoja nikamsikia kwenye kilipu humo, kwenye tusimu twetu, anasema damu ya Yesu haifanyi kazi wala hailindi. Alafu ulishasikia? Alafu akasema anayelinda ni malaika. Nisikilize rafiki yangu, wale watu wa Israeli wote walipewa taarifa hivi. Sikiliza mtu wa Mungu, sikiliza. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ni hivi, waliambiwa hivi, yale mapigo 10 kwa Farao, yale mapigo 9 Farao hayakumtikisa, hata kibali hakutoa. Nilikuwa nasubiria tu ile jikaza. Linaisha wakati tena pigo jingine. Mungu akamwambia Musa hivi, sasa nachomoa pigo la mwisho, hilo lazima atafanyaje? Atawapa kibali tena, atawaachilia haraka sana. Nenda kawaambia Israeli, kila nyumba iwe na mwanakondoo. Wale hawana wakaazime ama wakaombe kwa majirani zao. Kila nyumba ichinje mwana kondoo, ile damu ichove kwenye fimbo inaitwa mwanzi wa hisopo, waichove hapo, alafu wafanyaje? Wapake mimo ya milango. Mimo ya milango ndio hiyo. Mimo ni hii, ipakwe humu hivi. Malaika atakapopita usiku, kila nyumba. Na hii ikawa siri kwa Waebrania. Wamisri hawakujua, walifikiri labda wanachinja sherehe. Leo kila nyumba, mbona leo wanachinja kondoo Waebrania? Leo kila nyumba wanachinja kondoo, kila nyumba. Na Jumapili nyinyi kuleni vizuri, mbona Yesu wetu yu hai. Kula nyama, kula kadri Mungu atakavyowabariki, kula kwa kadri. Ukiona hakuna mlango, nenda kwa mzee Luka kale. Haleluya! Wewe usikae na huzuni, tupo ndugu zako. Tupo na wewe ukiwa na vingi waite wenzako, njoni mule.
Chakula kinafaa ukila na watu. Ukila na watu chakula. Mimi tu ndio naonaga hivyo, wakiwepo na wengine na wengine, mkiwa mnakula sasa mnaongea.